Na amani.
Harmonize ametangaza balaa lingine ni baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz ile ngoma yake wa ambayo ameifanya na Koffi Olomide imeweza kufikisha viewers milioni 4 ndani ya siku moja, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kuona kutoka kwa wasanii kutoka bara la Afrika ama tuseme Afrika Mashariki. Sasa hii hapa imezua gumzo. Harmonize naye kama design fulani hivi ameamua sasa kutangaza balaa lake na nusu balaa mjini. Ametupa kionjo cha nyimbo ambayo yeye alikuwa ametuahidi kwa muda sana, ambayo anataka aitoe, ambayo amefanya remix ya Ushamba pamoja na Naira Marley, na moja pia kati ya msanii ambaye kiukweli anasifika sana kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa huko Nigeria, huko kwa wenzetu. Basi Harmonize ametuonyesha kabisa ya kwamba ule mkwaju wa Naira Marley pamoja na yeye muda wote kuanzia wakati huu unaweza ukadondoka, na ni hivyo bana. Siku zote unaambiwa paka akiondoka panya anatawala. Kwenye mziki wake ametutangazia balaa uko na nusu. Amesema itakuwa ni moja zaidi ya jiwe, jiwe likubwa, ili jiwe sijui linaua nyoka gani, lakini ametutangazia akatuonyesha kabisa kwamba kutakuwa kuna balaa na nusu huko, itakuwa ni nyimbo ya kwenda tu, na ametugusishia tu baadhi ya vionjo mbalimbali ambavyo vitahusika, vitu ambavyo tutasikia ndani ya hiyo remix ya Ushamba ambayo atafanya yeye pamoja na Naira Marley. Tuliona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukidukisha katika hiyo ngoma remix ya kwake na Koffi Olomide. Sasa Harmonize naye ameenda upande wa pili, anataka arudishe mashambulizi, lakini mashambulizi haya anayarudisha kwenye kazi, anataka alete balaa lake mjini. Vipi? Je, anaweza kuvunja rekodi hiyo ambayo ameivunja Diamond Platnumz? Anaweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8? Anaweza kufikisha viewers milioni 4 ndani ya siku moja? Haya ni maswali ambayo mimi nimekuuliza wewe ambayo unaisikiliza na kuitazama Bongo Touch, lakini pia unatakiwa unijibie kama Harmonize anaweza akatimiza hili ambalo yeye anatamani alitimize. Ana shauku, tunaona jinsi gani ambavyo yuko moto, yuko hot, anatamani afanye vitu vya kitofauti, anatamani aonyeshe balaa lake na nusu huko mjini, watu waone kwamba yes, anaweza akafanya, anaweza akatisha eh? Ya, lakini sasa sisi tunataka tujue kwanza, tuangazie ukubwa wa Naira Marley pamoja na Koffi Olomide, ni vitu viwili tofauti. Alafu tukija tena kuangalia ukubwa wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ni vitu vikubwa viwili tofauti. Sasa hapa ndiko tunapata mkanganyiko, hatuelewi nani ambaye atakuwa moja kati ya mtu ambaye atatisha, maana yeye anataka kurudisha balaa upande wa pili, maana anataka afanye kile ambacho kimefanywa na Diamond Platnumz. Sasa anataka aonyeshe kabisa ya kwamba sio kwamba amekaa kimya aoni, anaona, lakini anataka hiyo remix ambayo atafanya na Naira Marley ikawe ni moja kati ya remix ambayo itakimbiza, itakuwa ni jiwe la nguvu la kutupia huko kwenye mitandao na digital platform mbalimbali, ili situone je, ni kweli yasemwayo yapo ama ni bla bla tu amekuja kutufokea kwenye mitandao ya kijamii. Yeye amesema hicho kionjo bana kinaenda kukinukisha, na amesema kabisa kwamba anaenda kulitoa ili lingoma litakuwa lihoti ili remix la Naira Marley pamoja na yeye hapo la Ushamba. Sasa sisi tunataka tujue kama ni vile ambavyo watu wanasema hivi, I say ngoma ikitoka itaenda kusumbua, itaenda kushusha ngoma zote kule YouTube. Hayo ni maswali ya mafans na ni maswali ya watu mbalimbali ambao wameweza kusikiliza hicho kionjo cha hiyo nyimbo, kila mmoja akihisi maybe inaweza ikatokea kweli wakaenda na wakaweza kushusha hiyo ngoma kule kwenye platform mbalimbali kwenye ma YouTube channel huko, na sana sana watu wengi wakiamini ya kwamba itasumbua kama hivyo ambavyo tumeona stream ambayo imetengenezwa na Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Narudia tena, Koffi Olomide pamoja na Naira Marley ni vitu viwili tofauti. Ukubwa alionao Koffi Olomide kukaa kwenye game, kukaa kwenye industry kwa muda mrefu, na Diamond Platnumz pia ni vitu viwili tofauti, na hii ndio imepelekea mpaka sasa hivi wakawa wanazidi kutazamwa. Na hii video basi ambayo inasumbua sasa hivi ambayo imemfanya Harmonize aweze kurudisha majibu ama mashambulizi upande wa pili, aweze kumjibu kisomi na yeye achie ngoma la kwenda aone itakuwaje. Sasa hili balaa na nusu linatazamwa zaidi ya nchi 20 hapa duniani, sio kwamba tu eti hili ngoma la wa basi Linatazamwa Tanzania na Congo, no, linatazamwa katika nchi nyingi sana hapa duniani. Mimi nimekusogezea tu hizo 20 ambazo actually tunasema kwamba tuna uhakika nazo, lakini hizo zingine basi zinatazamwa sana na zinatazama sana ingoma, lakini nobody ambaye anaweza kusema ya kwamba lingoma ambalo anataka aliachia Harmonize pamoja na Naira Marley Ushamba Remix halitatazamwa wala kusikilizwa. Yamkini likatazamwa na kusikilizwa, lakini sisi tunataka tujue kwanza, je, litakuwa lingoma la kwenda? Hiki ambacho anataka kukifanya kitafanikiwa? Mwenzake aliweza kufikisha viewers milioni 4 per day. Vipi kuhusu yeye? Ataweza kufikisha hao viewers milioni 4 per day ama tu kuweza kufikisha hao viewers milioni 1 per 8 hours? Itakuwaje? Hii kitu inawezekana? Harmonize anaweza katimiza yale mengi ambayo yamefanywa na Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Ya anaenda kutisha yeye, anaenda kufanya lingoma pamoja na Naira Marley, lakini sasa tunataka tuone itakuwaje, kwa sababu muda wote kuanzia sasa hivi amesema kabisa ya kwamba anaenda kuanzisha balana nusu. Ametutangazia, ametupa hicho kionjo na anazidi kuonyesha makeke vile ambavyo amekubalika na watu kutoka pande za Mtwara, itakuwaje? Anaenda kukubalika pia huko kwenye ma YouTube na ma digital platform mbalimbali kwa hiki ambacho anataka kwenda kukifanya bana. Mambo yanakuwa hoti, mambo yanakuwa hoti kwa sababu tunaona jinsi ambavyo maajabu yanazidi kutokea katika industry ya music. Sisi tunataka burudani, tunataka mziki ufanye vizuri, lakini lazima pia tuzungumze yale ambayo yanatazamwa sasa hivi na watu wengi, kile ambacho kina tegewa sikio na watu wengi lazima tukisogeze in public, mwelewe nini ambacho kinaendelea. Na rekodi nyingine ambayo ilikuwa imewekwa, ukiachilia mbali jinsi ambavyo Harmonize anatangaza hilo balaa la ngoma yake pamoja na Naira Marley Ushamba Remix, lakini kuna balaa lingine mjini, Rayvanny naye kuonekana anakuja si haba tena, anakuja kwa kasi sana. Hilo pia ni balaa lingine ambalo tunaliona sisi hapa mjini, na tunaona ni jinsi gani ambavyo kila msanii basi ana try to be the best, kila msanii ana try kufight vile ambavyo yeye anaona kwamba yes, anaweza akafanya na akaweka historia ya kipekee kwa Afrika na duniani kiujumla, kuendelea kuitangaza TZ yetu na kutangaza pia mziki wa Kitanzania uendelee kutembea na uendelee kufika mbali. I say mambo sasa hivi bwana yako hoti pale WCB, kuanzia trending namba 1 mpaka 4 ni harufu tu, ama tunaweza tukasema wanasomeka wasanii kutoka Wasafi Classic Baby. Unaona sasa hapa ni vile ambavyo Harmonize ametangaza, tunasubiri hiyo nyimbo ambayo ataenda kuitoa. Je, itamtoa Simba on trending na itawatoa hao wengine na kuwashusha chini? Sisi tunataka tuone mambo mengi yakihappen, tunataka tuone mziki ukiendelea kusogea, lakini cha muhimu ni kuhakikisha kabisa ya kwamba unaendelea kubofya neno la niko subscribe chini ya video hii na kutana on notification ili uzidi kupata update, alafu sisi tutakujuza vipi Harmonize kafanikiwa kudondosha hayo ambayo anayazungumza, maana yanabonga sana, anatueleza mambo mengi sana. Tumeona jinsi ambavyo ametusogezea hicho kionjo cha kwake pamoja na Naira Marley. Tumeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amemake stream, ameenda miles na miles. Kuna watu wanasema kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ni famous, ana jina, anajulikana, ndio maana hata ngoma zake akitoa hatumii nguvu kubwa eh, anaonekana tu kwamba anatembea anatembea na watu wanamfuatilia. Lakini vipi, kwani Harmonize hajulikani? Kwani yeye hana jina ama ndio Konde Music lebo yake hile sio kubwa, kwamba sio kubwa kama WCB? Maana wao WCB wanadai kwamba Wasafi ni chama lao, ni chama kubwa, ndio maana kila ambapo anatoa kibao basi tunaona kina trend kina trend na anazidi kufanya vizuri. Na moja kati ya kitu ambacho pia kilifanya haya mambo yaendelee kuwa hot sana na tukaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amezidi kwenda miles na miles na kutazamwa sana na kuangaliwa na watu kumsearch kwenye mataifa mbalimbali hapa duniani, pia ni kwa ajili ya Koffi Olomide. Ile ngoma bana ilikuwa tayari imeshaanza kuonekana kabisa kwamba ni project ambayo watu wengi wanaisubiria kwa hamu, na ndio maana ilikuwa pia inaangaziwa na vyombo vikubwa sana vya habari hapa duniani na kupewa kipaumbele kwenye vichwa vya habari upande wa burudani, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahitaji kuona hichi kitu kikitokea one day, waone kabisa ya kwamba hii project ambayo inafanywa na mtu mzito pamoja na Diamond Platnumz basi inafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Si tunasema that is how we need to do kuhusiana na masuala mazima ya mziki.
Tuone kitu kikifanyika kikiwa kinaenda miles and miles. Lakini vipi Harmonize, hivi unahisi ataweza kufunika ama kuweza kuandika na yeye kirekodi chake kidogo ama kuweka kahistoria juu ya hiyo ngoma ambayo anaenda kuiachia pamoja na Naira Marley? Sisi tunatamani tuone makubwa zaidi ya haya ambayo yanayazungumza. Cha muhimu sasa ni kuhakikisha kabisa kwamba unaendelea kutouch na Bongo kwa sababu always with the best. Mimi ni entertainer wako Ania, na hapa ndio sehemu pekee unapata maudambudambu, mastori yote ambayo yako hot, ambayo anakufanya wewe uendelee kuburudika na kujua what is going on kupitia hawa wasanii wetu bana, ambao ni kioo cha jamii. Bye bye.